Ndani ya klabu ya Simba kwa sababu ya kila alichokionyesha kipindi cha kwanza?
Hapana, sina imani hiyo kama wanakwenda kumstaafisha, lakini wanaweza kumpa changamoto ambayo itamfanya yeye a step up upya. Unajua katika usajili wa Simba uliopita, yawezekana yeye katika wachezaji wapya ndio alikuwa na namba ya kudumu. Sasa akaamini kwamba hakuna kama mimi, nimemiliki tunasema territory, nimemiliki kama ni jimbo au area ya ufalme wangu. Sasa anapokuja mchezaji mgeni anaweza kukupa changamoto ya kufanya wewe ujitume zaidi, ambao faida ya kujituma zaidi inakuja kwenye club, ila hawawezi kumstaafisha. Ngoma ni moja ya wachezaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana, na hata ukiangalia play style yake, kwenye tatizo lake la kukosa kasi, mwalimu anaweza kutengeneza combination ya watu wenye kasi kwamba mpira ukitoka kwake, utakayempata mtu wa pili, atakaoshika mtu wa pili autembeze kwa kasi kufidia, kucompensate kile kilichokosekana kwa mtu wa kwanza.
Ndio.
Type ya midfielder kama hawa wawili ninaosema katika kucheza hivi ilitokea kwa AC Milan ya moto. Gennaro Ivan Gattuso na mtu kama Andrea Pirlo. Gattuso alikuwa anakosa ufundi. Lakini mpira wake akipata wa kwanza anaambiwa mpasie fundi. Yaani usimpasie mtu mwingine kwenye timu, mpasie fundi ili afidie kile kilichokosekana kwako wakati una receive una tani, kwa sababu alikuwa ni mgumu katika baadhi ya vitu, watu wakafanya hivyo. Kwa hiyo Simba pale yeye Ngoma anacheza taratibu, anakosa spidi. Hawa walioingia wanaweza kumboost, yani kuongeza determination ya kucheza, akawa naye mpambanaji, anaisaidia timu zaidi kwenye spidi na vitu vingine ambavyo vinatokana na ingizo la wachezaji, lakini bado ana dominance ya position.
Ndio.
Ya umemtaja Pirlo hapo. Nimekumbuka story moja hivi alikuwa anazungumza Kevin Prince Boateng. Nafikiri walikutana AC Milan.
Yes.
Sasa Boateng anasema kwenye training ya kwanza tu yeye akawa anapiga sana makelele kiwanjani. Niko anapiga makelele Pirlo. Baadaye Pirlo kaenda kumwambia Mwanae Gattuso, mwambie ule asipige pige makelele kiwanjani. Mimi naona uwanja mzima. Alafu ukipiga piga makelele unawastua.
Lakini Maziku
Labda kama unataka kuongeza jambo lingine.
mtazamo tofauti kwa Ngoma hapa.
Sawa, twenzetu.
Sawa.
Ngoma na miaka 30. Ngoma, yes, fitness yake kwa sasa kwenye kasi ambayo kocha anaitaka, nadhani atapata wakati mgumu kwa midfielders ambao nimewaona kwenye mechi ya Jumamosi.
On paper.
Fabrice ni mzuri sana kwenye build up, kuchukua pasi kwa mabeki, kufanya turnovers, kupiga square pass, connecting pass. Unaweza ukaona tikisa kichwa tu muda wote anapofanya hiyo kazi, una enjoy. Lakini the time ule mpira unapopotea, the way ambavyo wanamtenga peke yake, anateseka sana ku recover ground kwa sababu anakuwa peke yake na eneo ni kubwa, na kipitwa yeye tu mabeki wanafika. Ana sifa nzuri sana kuhodhi nafasi, akitoka Ngoma tu hatua mbili, unaona mabeki wa Simba wale pale, pasi zinapenya. Sasa walipocheza Augustine Okejepha, Debora Fernandes Mavambo, niliona wanakava sana, ni kama wameelewana kwa namna fulani hivi ndani ya muda mchache. Wote wanapenda kufukuza mpira ukipotea, wana hiyo energy. Tena mwili wa Debora umejengeka sana kimisuli, he is a very strong midfielder. Kwa hiyo nadhani siku ambayo Simba watakutana na match ambayo itahitaji energy ya age nzuri ya vijana ambao wanafukuza mpira kwa opponent awai yoyote, sioni kama Ngoma atachaguliwa mbele ya hawa. Na advantage nyingine ya Augustine Okejepha ni mtulivu pia hata kwenye hizi connecting pass. Ustadi wake na ati ya kucheza sio kama Ngoma, lakini anavyoweza kucheza kwenye midfield ni mzuri. Na nilitoa takwimu siku ile wakati anatambulishwa, nilisema kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliomalizika, yeye alikuwa mchezaji wa tatu kufanya interceptions nyingi 11 kwenye wachezaji wote ambao walicheza, kuingilia pasi za adui. Hii inakuonyesha ni mtu anakaa kwenye nafasi, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuanticipate pasi za opponents na kwenda kuzikamata mithili ya buibui. Kwa hiyo Ngoma nadhani atakuwa na challenge kwenye hawa jamaa.
Sasa imagine unamzungumzia Ngoma hivyo, alafu msimu uliopita midfield ina Ngoma, Babakal, alafu ina Kanuti, ina Chama.
Kanuti, Mzamiru Yassin.
Hey, tumeelewa. Sasa unaweza kuiona hali ya Simba ilikuwa mbaya kiasi gani.
Sawa. Mmezungumza kwenye upande wa kiungo ambayo inaonekana maboresho yamekuwa makubwa, lakini katika swala ambalo liliwasumbua zaidi Simba pia msimu uliopita ilikuwa kwenye swala la ulinzi ambako pia ameondoka Inonga Baka pale nyuma.
Ametambulishwa mchezaji Kalabwa Shamo ambaye jana Jumamosi alianza pale nyuma pamoja na Shemalon.
Chemalon Fondo.
Kwa namna ambavyo mwatazama kiungo mkongwe, inawezekana ikawa ni pea nzuri sana kwa msimu unavyokwenda kuanza kwenye upande wa Simba.
Nadhani nijibu ili afu kuna kitu nilikuwa nataka kuongeza kwa
Sawa sawa.
Zuberi.
Zuberi. Siku moja hapa nadhani kama sikosea Msai kwa nitoa statistics za Karaboa Chamo, sio that defender.
Yeah. Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba yule ni defender wa mpira. Kwanza ambacho anavutia ni kwamba harudi yani haishii karibu. Akitoka na mtu anaweza akatoka naye mpaka katikati. Ina maana yani anasema ile don't let him turn, don't let him turn. Ina maana mtu hawezi kuturn. Kwa hiyo kitu cha kwanza, na ndio maana unaweza kuona wakati mwingine ni mchezaji ambaye anakutana na filimbi nyingi sana.
He take his mark to the end.
Of course to the end. Yani jamaa marking yake ni class. Na uzuri wake mwingine ana uwezo sana kufanya transition, anajua kupiga pasi.
Alafu yuko tough sana.
Kwa hiyo defender ambaye piga, mimi niliwahi nilivyomuona mara ya kwanza Ibrahim Bacca, nikasema huyu ni defender mzuri wa mpira, kwa sababu defender unaweza kusiwa na kazi moja tu. Kwenye modern football lazima
Football ambayo inachezwa mwaka 2024.
yes, lazima uwe na uwezo baada ya kufanya tackling, lazima utano upige pasi ambayo ya aina yoyote, iwe ndani, iwe pembeni, iwe mbali, inafika. Na iwe pia anayo, ana uwezo huo. Bahati mbaya mwenzake, tunajua tunaweza kumuona na Jefondo anafanya sana tackling, ana speed, anaweza kufanya blocks, lakini shida kubwa ya Jefondo kama mmegundua kwenye pass, anatupa sana pass tena ambazo he is not good.
He's not a good person. Nilisema hapa siku ile.
Yes, he is not a good passer. Anaweza kuwa na energy kubwa sana hivyo, lakini unaweza kuwa na watu wawili ambao katika sehemu, katika area ya defense kama hivyo, mmoja akiwa na uwezo wa kupiga pasi, unaweza ukasalimika. Kwa hiyo mmoja kazi yake atakuwa anajua mwenzake huyu kwenye kazi, kwenye issue ya pasi ni ngumu. So ni kazi ya midfielders wawili wa chini au mmoja kuja kila wakati katika area yake kuchukua kuwa na option ya kuchukua mpira kwa ukaribu.
Kwa option.
Na naona hiyo kazi wanaifanya sana wale Debra na Okejepha.
Okay, Jeff.
Nilipata kuwasiliana, kuzungumza hivi face to face na goalkeeper mmoja wa Rivers ambaye na kasaini, ambaye amesaini Tabora United, so Chima.
Tabora United.
Nikazungumza na Morris Chuku,
Alikuwa Singida Black Stars.
Shadrack Asibu na Phil fullback mmoja ambaye nadhani alifunga goal, alitoa pasi ya goal hapa Young Africans na Rivers wakati Yanga anapoteza mchezo nadhani hapa wa kulia. Wakaniambia Simba wamepata mchezaji mkubwa sana yule Okejepha, mchezaji mkubwa sana.
Okay, Jeff.
Back to the area ambayo ilizungumza na nini, alikuwa anazungumza Zuberi kwamba alikuwa anaona kwamba kuna issue ya kupenetrate kwenda ilikuwa ni ngumu.
Zuberi.
I saw APR wakicheza kwenye mazingira haya.
Yeah.
Pamoja na yote bado mwalimu alifanya kama lesson. He know anakutana na timu kutoka Tanzania labda Azam katika mashindano ya kimataifa.
No.
Alikuwa anajaribu kutengeneza style ya kucheza, anapocheza away anacheza katika style ya aina gani.
Ndani ya gani?
Uko unaiona ile back four haitoki, uko unaiona ile flat.
Tutarudi hapo kiungo mkongwe, tutarudi tutamalizia.
TikTok, Capital E.
Neno la kwanza namba 3 limeletwa kwako na Halotel.
50, 100, 200, 300.